Tuangalie kwa namna ambavyo kama ni kweli anaondoka Leonel Ateba, lakini vipi amna majina mengine? Tuna taarifa ambazo tunaziona kuhusiana pia na Joshua Budo Mutale kwamba naye huenda amekalia kutikavu. Hizi taarifa kwa upande wangu mimi nazisikia, sijajua kwa upande wako Mali zimekaaje, lakini tuzungumzie ameondoka kama anaondoka Leonel Ateba, vipi kuhusiana na Joshua Budo Mutale, maisha yake Simba yapoje?
Kama kuna kitu ambacho kitakuwa kinamchongea sana ni namna ambavyo aliuanza msimu, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao kaumaliza msimu vizuri sana. Mechi za mwisho za ligi, lakini pia mechi mbili za mwisho za kimataifa ukiwemo mchezo wa fainali. Unajua kufunga kwenye mchezo wa fainali kwa pressure ambayo Simba alikuwa nayo na kumaliza mchezo kama man of the match si kitu ambacho kila mchezaji anaweza kukipata kwenye michezo yenye pressure kama ile, lakini Mutale aliweza kumudu hiyo pressure na akafanya kile ambacho wana Simba walikuwa wanahitaji akifanye kuanzia mwanzo wa msimu.
Msimu, of course.
Lakini mwisho wa siku doubt inaweza kuwa kwenye msimu unaokuja anaweza kuwa na performance ambayo amemaliza nayo msimu na akaanza nayo mpaka mwisho wa msimu. Ni kitu ambacho kimsingi doubt inaweza kuwa kwenye mazingira hayo, lakini kama anaondoka obvious kuna ambaye anakuja. Wanasema kama anapasha goalkeeper hawezi kutoka striker. Sasa je, anayekuja ni mchezaji wa aina gani? Kwa maana ya mbadala wake unaweza kuwa ni mchezaji wa aina gani? Hapo ndiko ambako tunaweza kupata assurance kwamba yes, anaondoka Mutale, lakini alistahili kuondoka. Sasa ukitazama baadhi ya majina ambayo yanahusishwa kuja Simba kwa maana wachezaji wa kigeni, unaona majina kama akina Neo Maema kwa maana kama kiungo mshambuliaji, na unaweza kutazama yes, eneo ambalo Jean Charles Ahoua amelicheza kwenye msimu uliopita amelitendea haki kwa maana ya namba, lakini sote ni mashahidi, tulikuwa tunazungumza kwa wazi kwamba still Simba wanahitaji nyongeza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kama namba 10 ambaye kimsingi anaweza kuofa kitu zaidi ya kile ambacho Ahoua alikuwa anakiofa ndani ya kiwanja.
Of course. Nikitaji.
Yes, kamaliza kama top scorer kwenye mchezo amini kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia assist za kutosha kuanzia kwenye michuano ya kimataifa hadi kwenye ligi kuu, lakini tulikuwa tunajiaminisha kwamba still Simba anahitaji kuwa na playmaker mwingine ambaye anaweza kuwa na composure tofauti, utulivu na kuwa na accuracy pale ambako analitazama lango. So baada ya kuona Neo Maema anahusishwa kwenye usajili wa Simba na miongoni mwa wachezaji ambao unaona anaweza kumpisha Neo Maema pale kwenye eneo la kiungo plus kwenye eneo la forward line, obvious kura kwa Mutale ndio zikawa zinaangukia nyingi zaidi, pengine kwa sababu kile ambacho Mutale anakiofa ndani ya Simba ama anaweza kukiofa unaweza kukipata kwa wachezaji zaidi ya watatu ambao kwa sasa Simba wako nao.
Of course, of course.
Wapo na Kibu Dennis ambaye anacheza kama winga the same, lakini pia wapo na Elie Mpanzu ambaye anaweza kukuofa mara mbili ya kile ambacho Mutale anakiofa, lakini pia ameongezeka Mohamed Bajaber ambaye pia anaweza kuwa na kitu cha ziada kwenye eneo la ushambuliaji, hasa akitokea pembeni, lakini pia akitokea katikati kama winga ambaye anatokea amini namba 10 ambaye anatokea pembeni, kunaweza kuwa na kitu cha ziada.
Of course.
So kama kuna jambo ambalo linaweza kumhukumu Mutale pengine kuwa miongoni mwa majina ambayo tutoyaona Simba kwenye msimu unaoanza, pengine ni idadi ya wachezaji wengi sana ambao Simba wako nao kwenye eneo ambalo Mutale anacheza na performance ambayo alianza nayo msimu na kile ambacho amemaliza nacho kingeweza kutosha kuwa utetezi, lakini mwisho wa siku nafasi ambayo unacheza unashindana naye namba na mchezaji wa aina gani?
Anacheza, of course.
Tunaona wachezaji zaidi ya watatu ambao wanaweza kuofa kile ambacho Mutale anakiofa. So kama kuna mchezaji mwingine ambaye anakuja na kitu tofauti ambacho pengine Simba hakipo hivi sasa, so inaweza kuwa ni option nzuri zaidi kumpisha na kuwa na wachezaji sahihi ama namba ambayo kimsingi sio kubwa sana ambayo inaweza kuofa vitu ambavyo Mutale anaweza kuviofa akiwa kiwanjani.
Tumewazungumzia wachezaji kwa uzuri sana, maana comment nyingi huku nikisoma ni kama watu walikuwa wanamuulizia Leonel Ateba Mjiba. Sasa tuangalie usajili wa Simba. Tuanzie katika eneo la ushambuliaji.
Of course.
Yupo Dese Mukwala, lakini pia ipo kama klasi ya Jonathan Sowah.
Soa.
Kwa kiujumla tuanzie, utaangalia hapo anzie katika eneo gani, lakini kiujumla usajili wa Simba msimu huu umekuwa ni usajili wa aina gani chini ya Mwalimu Fadlu Davids?
Nafikiri utofauti ni ameonekana kusajili wachezaji wengi sana ambao yani hawatohitaji muda zaidi kuprove kwenye ubora ambao wako nao, kuanzia kwenye uzoefu kwa maana age average ya wachezaji ambao Simba amewasajili. Jonathan Sowah Kwa maana umri wake tayari ameshakuwa matured, lakini pia uzoefu ambao Simba wameuangalia kwa mtu kama Sowah. Kwanza uzoefu wa kucheza mechi zenye pressure tayari ameshazicheza kwa kiwango fulani. Mechi za kimataifa akiwa Medeama, akikutana na Young Africans, pressure ilikuwa kubwa sana. Akiwa Singida Black Stars amecheza against Yanga, amecheza against Simba, uzoefu tayari, lakini silaha ya ziada zaidi ni uzoefu wa ligi yenyewe ambayo anakuja kuicheza akiwa Simba, kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara tayari ameshaicheza akiwa Singida Black Stars, tena kwa mafanikio makubwa. Mechi 13, goli 13, si kitu ambacho kila striker anaweza kukiofa akiwa kwenye ligi kama hii yenye ushindani, tena kwenye msimu wake wa kwanza. So kwa mujibu wa swali lako, pengine usajili wa Simba wa msimu huu umekuwa ni wa aina gani? Nafikiri wamezingatia aina ya wachezaji ambao watatumia muda mfupi zaidi kuzoea mazingira na kuweza kudeliver kile ambacho pengine walikuwa nacho kutoka huko ambako wametoka. Mlinzi Rushine naye anatokea Mamelodi Sundowns. Age unaweza kusema tayari ana experience ya kutosha, lakini pia uwezo wake unaweza kusema sawa, hakuwa na nafasi nzuri sana akiwa na klabu kama ya Sundowns, lakini pia unaweza kutazama ubora wa wachezaji ambao wanakuwa nao Sundowns na ushindani ambao kimsingi tuko nao kwenye ligi yetu. Lakini pia baadhi ya sajili nyingine ambazo wanazifanya, yes, Nabi Kamara huyu hapa, umri wake sawa, inawezekana usiwe ule ambao tunaweza kuzungumza kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao tunaweza kusema umri umeenda, lakini still kwenye vilabu ambavyo amepita anaonekana kuwa na uzoefu mkubwa sana kwenye michuano pia ya kimataifa. Ni kama Simba wanaamini anaweza kuwapa kitu ndani ya muda bila kusubiri, tofauti na kile ambacho tulikizungumza wakati Simba wanafanya usajili kwenye msimu uliopita, akina Augustine Okejepha, akina Mavambo, Valentin Nouma ni wachezaji ambao tulikuwa tunaamini Simba wanatengeneza project ya wachezaji ambao kwanza wanahitaji kuzoea mazingira, kuizoea ligi, lakini pia kupata muunganiko wa kile ambacho kocha Fadlu alikuwa anahitaji kukiingiza kwenye kikosi chake. Lakini tukitazama utofauti ambao Simba wamekuja nao msimu huu ni kusajili wachezaji ambao tayari pengine wanaweza kuwa na kitu cha kukiofa moja kwa moja bila kusubiri kwenye ishu ya uzoefu wa michuano husika ambayo Simba anakwenda kushiriki, lakini pia ni kama performance wise ya kile ambacho walikionyesha kwenye timu ambazo wametoka zinaweza kulingana na pressure ambayo wanaweza kwenda kukutana nayo kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo nafikiri wameangalia zaidi uzoefu na wachezaji ambao tayari wameshakuwa matured kwenye michuano ambayo Simba anakwenda kuishiriki kwenye msimu ujao.
Kwa namna ambayo umeyatazama mazoezi ya Simba, umeyafuatilia, tunaona umetoka Simba Arena kuelekea nchini Cairo.
Cairo, of course.
Umegundua nini baadhi ya mechi za kirafiki ambazo wamecheza, kitu gani umekiona, wachezaji wapya lakini wachezaji ambao wamemaliza msimu na wapo kwenye kikosi hivi sasa, kipi umekiona cha tofauti wewe ukiwa kama mchambuzi wa mara?
Of course inawezekana nisiwe na uwanja mkubwa sana wa kutazama ama wa kuzungumzia kile ambacho Simba wamekifanya nchini Misri, lakini kupitia clip za mazoezi ambazo tunaziona na zile clip fupi fupi ambazo tuliziona kupitia mechi ya kirafiki ya mwisho ambayo wameicheza, obvious ni kama inatengenezwa Simba ambayo yenye kasi, lakini pia yenye uwezo wa kuonesha mapambano ndani ya uwanja, pengine kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao. Fitness wako vizuri kuanzia kwenye eneo la forward line, sote mashahidi. Kama kuna wachezaji ambao walikuwa na fitness nzuri zaidi, sio tu kwa Simba lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara overall kwa msimu uliopita, basi huenda alikuwa mtu kama Steven Desse Mukwala.
Of course.
Yes, fitness yake iko vizuri sana, alikuwa na movement nzuri, lakini pia good enough ameongezewa mtu kama Jonathan Sowah ambaye naye ameonekana kuwa na mikimbio mizuri, fiziki yake iko poa sana. The same kwenye eneo la katikati, ingizo la Lasane Kante ambaye kimsingi naye ameonekana kuwa na fitness nzuri zaidi, hata kama kocha Fadlu alionekana kumzungumzia siku mbili baada ya mazoezi yake ya kwanza kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao watamuofa eneo kubwa zaidi la kukimbia pale ambako Simba ikiwa haina mpira na pale ambako Simba ilikuwa haina mpira. Lakini pia kwenye eneo la backline the same. Yes, amebakia Chamou Karaboue ambaye naye kifiziki yuko vizuri sana. Mapafu yake yako vizuri pale ambako anahitaji kupandisha timu na pale ambako anahitaji kufanya shift na mlinzi wake kwa maana ya namba 4, ni kitu ambacho Simba ameonekana kukifanya vizuri sana. So kwa kile ambacho nimekitazama ama kinachoendelea pale Misri, kwa maana maandalizi ya msimu unaokuja, ni kama naiona Simba ambayo itakuja kwa tofauti kwa maana ya eneo la kasi, tofauti na kile ambacho tulikishuhudia kwenye msimu uliopita.
Mm. Mm.
Kulikuwa na wachezaji wengi sana ambao pengine walikuwa hawaendani na spidi ambayo kocha Fadlu alikuwa anahitaji timu yake iwe inacheza, na ndio maana kwenye michezo zaidi ya 9 ya mwisho wa msimu tulikuwa tunaona wachezaji wale wale ambao wanajirudia kwenye kikosi cha kwanza, ambao walianza kwenye michezo miwili ya robo finali walikuwa ni wale wale ambao pia wakaanza pia kwenye finali, na the same hata kwenye mchezo wa mwisho wa kumaliza ligi kati ya Simba dhidi ya Yanga kulikuwa na squad ile ile ambayo tulizoea kwenye michezo 9 kama sio 8 ambayo Simba walikuwa wanahitaji ushindi wa lazima, tofauti na michezo ya ligi ambayo kimsingi ilikuwa haina ushindani mkubwa sana dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya KMC ambayo kimsingi tulikuwa tunaona rotation ambayo kocha alikuwa anajaribu kuifanya, lakini michezo miwili ya robo finali, mchezo mmoja miwili tena nusu finali plus mmoja wa finali, kulikuwa na urudio wa wachezaji ambao kocha Fadlu alikuwa anauweka kwenye kikosi chake na mchezo wa mwisho wa ligi kuu kati yao dhidi ya Young Africans.
Mm. Of course. Africans. Mm. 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 Mchezaji.
So hii ilikuwa inatoa tafsiri kwamba pengine kulikuwa na wachezaji wenye idadi ndogo zaidi ama kulikuwa na cycle ndogo zaidi ya wachezaji ambao Fadlu alikuwa anawahitaji kwenye kikosi chake.
Mm. Mm.
So baadhi ya maingizo ambayo ameyafanya natarajia kuiona Simba ikiwa imeimarika kwenye eneo la kasi, lakini pia kwenye eneo la ufundi kwa baadhi ya wachezaji ambao pengine wamewasajili kwenye eneo la forward line. Mohamed Bajaber anaonekana kuwa na kasi kubwa, lakini mguuni ufundi unaonekana kuwa ni mzuri sana, lakini pia Jean Charles still amebakia kwenye kikosi, so utulivu utaongezeka, na kama ikitokea wanakamilisha moja kwa moja dili la Neo Maema, pengine ni moja kati ya eneo la utulivu ambalo Simba wanahitaji kuliboresha kwenye eneo la forward line.
Of course. Mm. Mm. Tumezungumzia kwa namna ambavyo usajili wa Simba na maandalizi yanavyoendelea huko nchini Cairo. Kubwa zaidi ni maandalizi ya msimu mpya ligi kuu soka Tanzania Bara. Nikipita na comment mbili tatu za msikilizaji, mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, anasema anaitwa Agli, anasema naitwa Agley, hivi ni kweli Neo Maema amesajiliwa Simba kama alivyozungumzia mchambuzi hapo, ameweka bayana na tayari Mamelodi amempa thank you.
Of course, yeah, jana kama sio juzi wamempa thanks pamoja na wachezaji wenzake, na kinachozungumzwa kabla ya thanks ni kwamba tayari alishamalizana na Simba na kilichosalia pengine ni yeye kumalizana na michuano ya CHAN aweze kujiunga na klabu ya Simba.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kwa
So kama ikitokea issue nyingine tofauti ni kitu cha kawaida,
hii comment ya mtazamaji ni kwamba tumjibu kwamba kituo kinachofuata ni Msimbazi.
ni Msimbazi unless litokee jambo lingine, kwa sababu ni dirisha la usajili.
Ah, sio na shaka.
Pengine wakati sisi tunajiaminisha kwamba Simba mmalizana naye, huenda kukawa na mazingira tofauti ambayo pengine yamekwamisha hata sajili nyingine kuweza kumalizana na Simba, lakini as we speaks ni mchezaji ambaye kituo kinachofuata kitakuwa ni Unyamani, though inaelezwa kwamba kuna ofa nyingi sana ambazo kambi yake ilipata kutoka South Africa na nje ya mipaka ya South Africa, lakini kama kuna jambo ambalo linaelezwa ni kwamba waliangalia project ya Simba ni kwamba wakavutiwa nayo kwa sababu ni timu ambayo kwanza inashindania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ipo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tena kwa ushindani mkubwa kwa sababu hawa ni finalist wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ah, ngoma. Ah. Aha. Mm. Mm. Aha. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So ni miongoni mwa project ambayo walivutiwa nayo kwa namna moja ama nyingine, licha ya ofa nyingi sana ambazo walizipata kwa ndani ya Afrika na pengine nje ya mipaka.
Mm. Mm. Bwana mtazamaji, ondoa shaka ni kwamba kwa mujibu wa mchambuzi Omari Neo Maema, kituo kinachofuata ni Msimbazi. Subiri tuone itakuwaje. Anaitwa Mchimbu Ngabilo anasema Yanga kwa Balakonte kiukweli wamepigwa. Tutakuja kulizungumzia hilo mambo yamekaaje, ni hatari kweli kweli. Tumegusia usajili wa Simba na namna ambavyo maandalizi yanaelekea. Mtazamaji, bado una fursa na bado una nafasi ya kushare na sisi, andika comment na nambari ya simu inapita hapo, basi piga popote pale ulipo, sisi tutapokea simu yako na kuendelea kutoa maoni yako na tutakusikiliza na tutakujibu. Bana, umeutazama mchezo wa Young Africans jana, ni Young Africans na gani? Piga simu, sisi tutakupokelea hapa studio. Lakini umeitazama Simba, ni Simba namna gani? Piga simu, sisi tutakupokelea hapa studio. Tupo live mitandao mbalimbali ya kijamii kule Facebook, lakini YouTube Cawabe Media, lakini Facebook Cawabe Media, lakini pia TikTok ni Cawabe Media. Mimi ni Ernest Singano, mchambuzi wa zamu siku ya leo ni Omar Koloine. Bana, Fadlu atakuwa na cha kupoteza msimu huu. Msimu uliopita alikuja na kauli kwamba anajenga timu. Vipi msimu huu? Fadlu tunamtazamaje? Tutampa lawama tena sababu aingia mwenyewe sokoni?
Kunaweza kuwa na ukinzani wa kauli ambayo alianza nayo msimu kwamba anajenga timu, lakini tafsiri nzuri ya kujenga timu ni kwamba unahitaji kukiendeleza kile ambacho ulikijenga kwenye msimu wako wa kwanza. Sabadi enough ni kwamba wakati msimu wa kwanza anajenga timu, baada ya msimu kumalizika kumekuwa na idadi kubwa zaidi ya wachezaji ambao wameondoka Kikosini, pengine nusu ya wachezaji ambao walianza nao msimu hajaanza ama hawezi kuanza nao msimu kwa maana msimu huu mpya.
Mm.
So kauli ya kwamba anajenga timu, yes, inaweza kuwa ni 50-50, lakini kwa alichokifanya kwenye dirisha hili la usajili ni kama pengine hahitaji tena muda wa kusubiri. Ndio maana amechukua wachezaji ambao ni ready made tayari ambao watakuwa na uwezo wa kumpa kitu.
Tupokee simu ya mtazamaji ambaye tutazama hivi sasa.
No, of course.
Halo? Unaongea na Singano. Naongea na nani kutokea wapi?
Kutoka Mikocheni hapa.
Nani?
Mikdadi kutoka Mikocheni.
Karibu sana Mikdadi.
Kaka, mimi nilikuwa nauliza Simba michezo ya kirafiki inapatikana, watacheza lini?
Tutaendelea kulifuatilia hilo, lakini kupitia msemaji wa klabu Ahmed Ally anasema kwamba mechi za kirafiki zipo na wametoka Ismailia na kuelekea Cairo. Tusubiri ratiba na tusubiri taarifa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ikijulisha, tutakuwekea mezani. Tutaendelea kulifuatilia na tunamtafuta Ahmed hapa, akitupa ratiba na akitupa mwongozo wa klabu ya Simba tutarejea na tutakupa taarifa.
Sawa kaka, vipi kuhusu Okello kwenda Simba?
Allan Okello, mchambuzi yupo hapa. Vipi, hebu ajibu.
Of course inazungumzwa kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha performance nzuri wakiwa na timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Lakini mwisho wa siku ni tetesi, bado haijakuwa confirmed, japo inazungumzwa moja kati ya wachezaji ambao wamevutiwa na timu kama Simba na wanaangalia uwezekano wa kuweza kupata saini yake.
Natumai umemsikiliza mchambuzi alichokujibu kuhusiana na Okello.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Kuna chengine? Ondoka online. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo ni mshabiki wa Simba anauliza kuhusiana na Allan Okello.
Katosheka kashiba. Allan Okello, bonge moja la kiungo mshambuliaji kwa alichokionyesha kwenye michezo miwili kama sio mitatu ya kwanza ya hatua ya makundi ya michuano ya CHAN. Nafikiri kila mtu hajaacha kumzungumza kwa uzuri kabisa. Akihusika kwenye score sheet kwenye mchezo zaidi ya mmoja, kwa maana kwenye kufunga na kutoa assist. Lakini pia uwezo wake akiwa na mpira, ubunifu, kasi ambayo yuko nayo akitokea pembeni, akitokea katikati. Pengine ni aina ya mawinga ambao kwa misimu ya hivi karibuni ni kama tumewakosa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Tumekuwa na mawinga wengi sana ambao ni kama wana vichembe chembe vya namba 10.
Tupokee simu, tuangalie maoni ambayo yanaendelea kutoka. Halo, habari? Habari?
Salama kiongozi, habari za studio?
Salamu, unaongea na Singano, unaongea na nani kutokea wapi?
Ongea na Simon kutoka Shinyanga.
Karibu sana Jeff Simon kutokea Shinyanga.
Sasa mimi nataka nichangie jambo moja.
Karibu sana.
Naona kuna mchakato mkubwa sana kuhusu Balla Conte. Kwamba Balla Conte Yanga wamepigwa. Na ukifuatilia sana wanaosema ile wale upande wa pili na sisi wa Tanzania asilimia kubwa utakapokosa kitu ambacho kuna kihitaji utasema mengi. Sasa ukimuuliza kwamba Balla Conte amefanya kosa gani jana, yani mtu hawezi kuchambulia ile tu roho mbaya. Lakini tukirudi kiukweli, Balla Conte ni bonge la mchezaji, bado amecheza tu, ana siku 10 za mazoezini, hajaelewana. Hususan jana ukiangalia combination ya Yanga, waliocheza pale wengi ni wageni. Huyu nani huyu umemta Dunge huyu na yeye. Kwa hiyo hawajawahi kukata wiki tatu. Sasa mtu ana comment kwa sababu ya kwamba roho mbaya, amekutana na mtu tu yule kwamba Yanga imewachosha kuwafunga, propaganda nyingi. Hebu tuchambue mpira, tuache mapenzi. Ni sawa na washabiki wa Simba. Sasa hivi wamemuona nani Okello? Narudi kwa Okello, wewe kama wewe. Okello ni kama wachezaji wetu tu wa kawaida kina Chikola, unaona kina Chasambi. Hebu niambie nani wewe mtangazaji, Chikola nani huyu Chasambi na huyu nani Okello wana utofauti gani jamani? Kwa wewe angalau unajua kuna watu ndugu yangu hawajacheza mpira sijui. Labda angalau unajua mpira unaachana ngazi. Kuna ile angalau unaweza ukacheza ile wa angalau ule wa kitongoji kwenu kule wa mtaani, kuna ngozi tofauti. Hata hisia huoni kwamba Okello ni machachari tu. Ni sawa na nani huyu wa juzi wanamita Gudo. Gudo ulikuwa unamwona kipindi yuko Zambia.
Chama lako umeliona la Young Africans, usajili mpya
Chama langu nimeliona bana. Nimefurahishwa sana na mchezaji mmoja aitwaye Elesi Okwe yule. Ana yule nani yule yule ana kasi, Ekua ana kasi, ananyumbulika, ana zile kefu.
Ekua.
Naona yule kwa kweli yule akitoa mechi 5 aisee, ni uhakika wa kula maisha. Unaona? Tunarudi tena kwa huyu nani huyu dogo nani huyu?
Yupi?
Ujeni waambie Watanzania kuna kitu kimoja tunakalili. Mimi kidogo mpira kidogo na hisia nao kidogo, nilisema tu mazingira wakati tunakabwa mazingira. Umemwona Chikola yule? Chikola hapo ni mchezaji. Jinsi ya mchezaji unaiona, jinsi ya Mpira unaona anapokea anavyoenda.
Mm. Mm. Mm.
Ni sawa na mtu anayeongelea tu kwamba oh, sijui tuna wachezaji hata sisi pale wazawa ni wazuri mno waliosajiliwa pale kwenye chama letu.
Mm.
Inasema tunawabeza kwa sababu kuna msemo sisi watu wa Shinyanga tunasemaga polisi wa nyumbani hana nini, hana sumu. Unaona, wakati mnajuana
Ah. Eh.
ndicho kinachochanganya
Karibu sana na maoni yako umeyatoa, yamefanyiwa kazi na kikosi chako cha Young Africans, umekiona na umetamba. Tabu ipo pale pale, mpinzani ni anakutamani sana msimu huu, anasema amechoka unyonge.
ngao ya jamii, ngao ya jamii, unasikia?
Ehe.
Naomba ngao ya jamii, naomba mzee Mangungu wamwache atulie. Mzee kwanza ameshinda ubunge, wamwache na ongeze stress, kwa sababu hii washabiki wa Simba wengi wanasiwa na si tuseme wanasiwa na ushabiki tu mpira hawajui.
Eh, eh.
Mangungu alifungwa kesho kutwa hapa, si Yanga na Simba kesho kutwa, unaona, na hakuna cha kujificha, ni mechi moja.
Eh.
Sasa wale wasije wakapitisha maneno. Yanga kama Yanga nitakuwekea nani pale, utaona na leo yaani watawashangaa wa nani wa wachezaji wetu wakina wanaoita sio wakina yani wamemkosa Conte wakachukua Simba ili kusudi kuwaulizia mashabiki wao.
A, as,
Sasa wakamchukua si nani, wanaanza kudanganya, wanaanza kudanganyana wao kwa wao.
as, asante.
Sasa tukutane, naomba Mangungu amsamehe.
Asante. Asante, asante sana, naendelea kufuatilia Cawabe Media.
Asante sana, asante sana kiongozi.
Bana, baadhi ya wadau Omari na natumai na tumeyasikia. Tutafika kwa Young Africans, tuendelee hapo ambapo tumeishia kuhusiana na Simba.
Tema nyonge bwana.
Allan Okello, lakini pia tulikuwa tunamzungumzia Fadlu Davids.
Of course. Kipindi kama hichi kutajwa majina kama hayo ni kawaida, na hasa kwenye michuano mikubwa kama hii ya CHAN. Na Simba walisema kupitia hii michuano kuna idadi ya namba ya wachezaji ambayo wataiongeza, yani watasajili, lakini mwisho wa siku kuna usajili ambao watauweka kusubiri michuano ya CHAN. Lakini majina ya kutajwa kama hayo nafikiri ni kitu cha kawaida na si dhambi kwa nyakati kama hizi.
Kwa namna ambavyo wanaendelea kufuatilia, lakini pia maoni yao tuwatazame. Habari.
Hello.
Habari.
Salama kwema.
Kwema, anaongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Max Comedian kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma, karibu sana.
Asante sana. Mimi naulizia taarifa za huyu mchezaji ambaye nimesikia Simba kwamba wanataka kumsajili vipi? Alisha saini.
Yupi ambao unamzungumzia?
Kuna huyu anatoka taifa la Uganda, sijamjua jina lake vizuri.
Allan Okello. Natumai mchambuzi ulitoa kuhusiana na Okello eh?
Ndio.
Mchambuzi ameelezea hapa, muelezee kwa niaba yake kwa dakika chache.
Bana, bado sio rasmi, ila tu inaelezwa kwamba Simba wanavutiwa ama wamevutiwa na kile ambacho wamekionyesha kwenye michezo kadhaa ya CHAN. Ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa, lakini hakuna taarifa rasmi kwamba Simba wamemalizana naye bwana.
Natumai umemsikia vizuri mchambuzi ameelezea kuhusiana na huyo mchezaji.
Walau nimemsikia.
Asante sana.
Asante.
Bwana Omari, tumeelezea mengi sana.
Watu wana shauku bwana. Kwani hawajatosheka?
Okello.
Mbona wamesajili wachezaji wengi?
Wanamtaka Okello. Natumai amekiona kile ambacho amekifanya katika taifa lake la Uganda.
Of course, bonge moja la mchezaji kwa kile ambacho amekionyesha kwenye aina ya mechi ambazo amezicheza.
Mm. Mm.
Tunaamini kwamba intensity ya mashindano ni tofauti, yani anachokionyesha national team tofauti na ambacho anaweza kukionyesha kwenye club level, hasa kwenye ligi yenye ushindani na michuano ya kimataifa ambayo Simba anashiriki.
Mm.
Lakini mwisho wa siku bado Simba na Yanga wameshawahi kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania tena wenye uwezo wa kawaida zaidi ya hawa ambao kwa sasa wanahusishwa nao. Kwa hiyo nafikiri ni wanastahili kuhusishwa na vilabu vikubwa kwa kile ambacho wamekionyesha.
Mm. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba, usajili wa Simba, Fadlu Davids tumemulika kwa ukubwa sana na mchambuzi wangu Omar. Simu leo zimekuwa nyingi Omari, na idadi kubwa sana imekuwa ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba
Halo? Tumulike tuangalie ngao ya jamii.
hayuko tayari.
Kuna taarifa zinaeleza kwamba moja kwa moja Yanga wataenda kumenyana na Simba. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani na maboresho ya ratiba yamekuja kwa sababu gani?
Yes, of course, kuna mabadiliko ya taratibu za michezo ya ngao ya jamii kwa sababu kwenye misimu miwili iliyopita ngao ya jamii ilikuwa inachezwa kwa mfumo wa tournament, sio?
Of course.
Kwa maana kuna mchezo wa nusu fainali, kwa maana timu mbili zinakutana, lakini pia kuna mchezo wa fainali pamoja na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. So kulikuwa na utaratibu Kama wa tournament fulani kumpata bingwa wa ngao ya jamii, lakini msimu huu nafikiri utaratibu umebadilika, kutakuwa na mechi moja tu ya kumtafuta mshindi wa ngao ya jamii kwa maana ya bingwa wa ligi kuu pamoja na bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho, kwa maana kwa hapa kwetu ni CRDB Federation Cup.
Of course. CRDB.
Lakini kama ikitokea michuano yote miwili bingwa atakuwa ni mmoja, basi atacheza dhidi ya mshindi wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na kwa mujibu wa mazingira yalivyo, bingwa wa haya makombe yote ni Young Africans, so anakwenda kucheza na mshindi wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, obvious ambaye ni Simba. So tunakwenda kuwa na mchezo mmoja wa ngao ya jamii kwa maana ya Simba dhidi ya Yanga, kama ambavyo tulishuhudia kwenye misimu kadhaa iliyopita, bingwa wa ngao ya jamii ama mshindi wa ngao ya jamii alikuwa anaamuliwa kwa mchezo mmoja. So nafikiri wamejaribu kupunguza idadi ya michezo kuendea msimu mpya moja kwa moja, kwa sababu tulikuwa tunaangalia michezo zaidi ya mitatu inachezwa kabla ya mchezo wa kwanza wa ligi, na pengine kutokana na ratiba, kalenda ya CAF pamoja na FIFA, pengine wameamua kupunguza idadi ya mechi ambazo si za lazima kabla ya msimu mpya kuanza. So tujiandae kuishuhudia dabi ya Kariakoo kama ambavyo tulifunga nayo msimu.
Omari, nikukatishe kidogo kuhusiana na watazamaji wamekuwa na shauku. Halo, habari? Tuendelee kuhusiana na kile ambacho tumeendelea kukizungumza.
So point yangu ni kwamba tujiandae kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo kama ambavyo tulimaliza nao msimu, kwa maana ya mchezo ambao uliamua kumpata bingwa wa ligi kuu, ndivyo ambavyo tunakwenda kuifungua pazia la ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Yanga. Lakini mazingira kwamba utafanyika wapi, kwa sababu tulizoea kwenye misimu iliyopita ile michezo ilikuwa inachezwa kwenye venue tofauti tofauti. Nafikiri kwenye msimu uliopita Zanzibar ilitumika kwenye mchezo mmoja, lakini pia uwanja wa Benjamin Mkapa ulitumika. Lakini kwenye msimu wa nyuma nafikiri ulikuwa ni uwanja mmoja pekee pale CCM Mkwakwani Tanga, ambako ilichezeka michezo yote miwili ya nusu fainali, kwa maana kulikuwa na Yanga na Simba, lakini pia Singida na Azam, na fainali pia ikachezeka pale pale. So sijajua utaratibu wa msimu huu itakuwaje, kama venue itakuwa ni ile ile uwanja wa Benjamin Mkapa ama itakwenda kuchezwa mikoani kama ambavyo tulishuhudia baadhi ya michezo ya ngao ya jamii ilichezwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ambako kimsingi ndio kuna viwanja ambavyo pengine vimezoeleka kushuhudia michezo ya dabi ya Kariakoo.
Ikicheza.
So kwangu nafikiri ni jambo zuri kuwa na mchezo mmoja pekee wa ngao ya jamii. Nafikiri ni utaratibu ambao unafanywa kwenye mataifa mengi sana ambayo yametutangulia.
Ratiba ipoje? Ngao ya jamii itaanza kabla haya matamasha ya Simba Day na Yanga Day, kwa sababu hii mechi ndio inaonekana kuwa na kipimo sahihi ama testi sahihi kwamba nani mwenzake asajili na nani mwenzake. Kabla hujaendelea kujibu, tuendelee kupokea simu ya mtazamaji ambaye tunakutazama. Halo?
Habari.
Salama, unaongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Faustino kutoka Kigoma.
Karibu sana.
Asante sana.
Yapi maoni yako kuhusiana na mengi ya kimichezo? Unaondoka online, unajua shida ya mtandao ama shida ni nini?
Of course.
Tuendelee Omari kwa namna ambavyo nimeuliza.
Yeah, of course, kwa sababu ligi inakwenda kuanza tarehe 16 hivi mwezi wa 9. Kwa hiyo obvious matamasha na mwanzo wa ligi na mchezo wa ngao ya jamii ni vitu ambavyo vinafuatana. So obvious matamasha yataanza, by then mechi za kimashindano zitafuata, kwa sababu katikati mwa mwezi unaokuja ndio tarehe ambazo ligi itakuwa tayari imeshachukua nafasi na kutakuwa hakuna gap kubwa zaidi kati ya mchezo wa ngao ya jamii na mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara.
Bado watazamaji wameendelea kuna halo, habari?
Habari za studio.
Nzuri kabisa. Unaongea na Singano, unaongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Athman Mohamed hapa ndani ya mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa.
Karibu sana kutokea Morogoro. Karibu sana.
Nafikiri usikivu sio mzuri sana.
Usikivu, ukipokea simu ni kama wanasikiliza hivi.
Kama ingekuwa redioni tungesema labda anazungumza huku bado redio yake iko na sauti kubwa.
Huku iko na sauti kubwa.
Sasa labda ana device nyingine ambayo anatutazama na nyingine ana
Ni kama huku nyingine anasikiliza. Kwa hiyo kama unaendelea kupokea simu, jitahidi uongee na simu moja kwa moja, usisikilize popote kabisa. Tumezungumzia kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga. Hiki kipimo ni wazi kabisa, hapo ndo kutakuwa na kutamba. Tumeona Young Africans amekuwa akimtawala na Simba, amefunga mara 5 mfululizo. Ni wazi Simba msimu huu ataingia kupoteza unyonge, na ni kombe la kwanza la ushindani, ngao la jamii, ngao ya jamii, kwamba kila timu inahitaji Hii mechi kwako unaitazamia ina uzito kiasi gani kwa upande wa Simba? Nimekuuliza kwa upande wa Simba kwa sababu mashabiki huko wenye lawama nyingi ni Simba, ndio maana nikakuuliza ni mechi yenye uzito kiasi gani kwa upande wa Simba, Omar?
Utakuwa ni uzito sio tu kwa Simba lakini kwa pande zote mbili, lakini tunaweza tukaizungumza Simba kiupekee kwa sababu haijakuwa na matokeo mazuri dhidi ya Yanga kwenye michezo ya hivi karibuni. Lakini nataka kuamini wanaweza kuingia kitofauti zaidi kwa sababu kama kuna kitu ambacho mara nyingi kinaleta utofauti kwenye mechi za dabi, hasa kwenye mechi za mwanzo wa msimu, ni idadi ya maingizo mapya ambayo kila timu inayafanya.